Hamna corruption, sijui watu wanachukuliwa hatua wakifanya makosa bwana. Hiyo ni demokrasia ya Western. Huku Tanzania demokrasi ni kudhulumu watu, ni kubambikizia watu kesi, ni kufira watu, ni kuadhibu watu ambao hawajafanya makosa eh, na kuwapa zawadi wale wanaofira watu eh, ni kuwapa zawadi wale wanaodhulumu watu, wale ambao wanamsapoti kwa kudhulumu watu wengine, wale ndio wanapewa vyeo, wanapewa madaraka, wanapewa ubunge, uwaziri eh, kama familia yake wanapewa nafasi eh, kama wakina Mafwele, baada ya kufukuzwa wenyewe ndio wanapandishwa cheo kwa kufira watu, kwa kufanya uhalifu wa njia za vichochoroni eh, ndio hivyo sasa. Sasa tutangazie dunia, tutangazie Tanzania, wananchi wote waweko kwenye state of emergency. I mean, tunazungumzia hapa, tumechelewa, tumechelewa ndugu zangu, tumechelewa sana, tumechelewa, watu tumepotezwa sana, watu wengi kweli jamani, ni watu wametekwa ni wengi eh? Hata hiyo figa ya nanii tu yenyewe wanazungumzia sijui 700, jamani, watu ni wengi, tena iko ni mara mbili zaidi ya hapo, na hiyo ni kutekwa tu jamani. Ndio nakwambia hii ndio demokrasi yetu, yani huku Tanzania ndio demokrasi. Ili ashinde ilibidi ateke watu wengi, ndio demokrasi yetu eh. Si umemsikia jamani, ama ni mimi peke yangu ndio nimemsikia? Ya, anasema kule mna demokrasia au bwana, huku tuna demokrasi yetu. Sasa unajua demokrasia alishazungumza hivi hivi kule nyuma, hivi hivi kule nyuma, tena speech ya kule nyuma akasema, bwana sisi bwana hatutaki demokrasi bora kwa sababu bwana sisi demokrasi yetu kuna utamaduni wetu. Sasa sijui huu utamaduni anatujengea ya kufira watu ndio utamaduni tunaotaka Watanzania. Kama hatutaki basi tusimame wote pamoja kama Watanzania, tujue state of emergency hii serikali itaendelea kuumiza watu eh, kwa kufira na kuambia bwana, huu ndio utamaduni mpya tunawajengea, mkubali. Sasa sisi hatutaki tukubali eh. Alberto, state of emergency tunaitangazia wananchi wote wa Tanzania mweko, kwa sababu ukifata sheria unaadhibiwa, usipofata sheria unaadhibiwa. Haujui hata unaadhibiwa kwa nini. Hata tukisema sasa, jamani, hivi nyie hivi hamwelewi maana ya democracy nini? Tunazungumzia enforcement of the law eh? Mtu ambaye anavunja sheria, sio sheria iliyoko sio, hakunaga sheria iliyoko kichwani kwa mtu, sio kwa mawazo yaliyoko huko kichwani kwako Samia ama kichwani kwa Mafwele, sio kwa kushindwa uvumilivu wako tu, kwa sababu wewe hauna uvumilivu eh, ama umeshindwa kupata sijui mapenzi na mtu, basi wewe unataka uadhibu watu wengine kwa sababu wewe uko ma stress na mavitu hiyo hauwezi ukatujengea demokrasi namna hiyo. Kuna demokrasi ambayo imekaa ambayo ina apply kote dunia nzima, kuanzia uhuru na uhai wa watu, kwa kuheshimu uhai wa watu eh. Sasa Alberto, narudia, Watanzania wananchi, hii habari inaweza isiwafikie, lakini naomba hii habari ifikie Watanzania wote, mjue mko kwenye state of emergency, kwa sababu adhabu ambayo mnapewa hamjui. Samia huyu anasema utovu wa nidhamu. Hakunaga mtu ambaye anaadhibiwa kwa utovu wa nidhamu eh? Na serikali, yani serikali adhibu, unaadhibu mtu kwa kuvunja sheria, lakini sio utovu wa nidhamu eh? Huo utovu wa nidhamu, kama unaona utovu wa nidhamu huo unataka kumwadhibu mtu, basi pitisha sheria alafu ndio umwadhibu. Sasa wewe umeenda kuua watu kwa utovu wa nidhamu, yani yeye ndo amekuwa mvunja sheria ambaye sisi ndio tunatakiwa tumwadhibu, lakini anataka kusema kwamba yeye Kuvunja sheria kwake ndio demokrasi ya Kitanzania, kwamba anaweza akavunja tu na kuua watu. Sio sawa eh, sio sawa kabisa, yani sio sawa, yani amekosea kabisa eh. Atataka kutulazimisha maneno demokrasi sijui mpya. Hiyo demokrasi ambayo anaianzisha iko kichwani kwake tu eh? Sio demokrasi ambayo kila mwananchi anajua. Sasa wewe utendaji tu kuwa mtu wamekaa wanaangalia mpira eti unawaambia walale chini, unawapiga risasi, alafu unaita hiyo ndio demokrasi yetu eh? Hapana, hatuwezi tukakubali, hatuwezi tukakubali. Alberto, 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 tutangazie Tanzania state of emergency. Na sasa hivi mimi ningeomba tufanye mchango, tuanze kuwanunulia watu silaha za kujilinda wenyewe. Tunazungumzia it is a state of emergency kwamba kila mwananchi ana haki ya kujilinda na kulinda uhai wake kutoka kwa hao wahuni vibaka wote serikali hao mapolisi wanaokuja wanakuja wanamchukua polepole na kumwaga damu namna ile. Ndugu zangu, sasa tuanze kufanya mchango na kuhakikisha tunawanunulia wananchi wa Tanzania silaha. Tutaanza moja moja, mbili mbili, tatu tatu, lakini tutaanza, maanake hatutachoka kuhakikisha tunalinda wananchi wa Tanzania, na wananchi wa Tanzania wanajilinda wenyewe, wanajua kwanza situation awareness eh, kwamba situation awareness, wawe aware na mazingira na vibaka hawa eh, jinsi gani ya kudili nao eh. Kwa hiyo Alberto eh, tumechelewa state of emergency kwa Tanzania, tumechelewa. Mapolisi wanaua watu kiholela, wanateka watu kiholela, bado hawataki. Unajua, tuliomba hapa tukawashauri na tukawaambia, jamani, fateni PGO, hawataki mpaka Simbachawene akasema huu utamaduni mpya mnataka kuja, hauji na mwenyekiti eh, mna nani, alafu akafukuzwa kazi. Hivi hiyo inamaanisha nini? Eh? Wale ambao walikemea utekaji eh, wakaletewa mapolisi. Hivi hiyo inamaanisha nini? Eh? Mwanamapinduzi alikuja hapa akatuambia vile ambavyo tayari analetewa habari, wanataka kumpoteza maisha yake, wanakuambia leo wanakupoteza. Yaani waambie mtu ni vurugu mechi, unafikiria kama hii ni movie ya nani, hii ni movie ya kina Rambo eh? Mtu huko Tanzania unafukuzwa na mapolisi ili uuliwe mpaka unakimbia nchi eh? Yaani uambiwe Alberto, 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 narudia na Watanganyika, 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 narudia mara tatu, waliyetaka kumuua mzee Kitima walikamatwa siku hiyo, wakamtishia IGP, wakamwambia tutakuua, na IGP akamwachia. Think about it, fikiria ndugu yangu, walikamatwa siku hiyo na wakamtishia IGP kwamba watamua na IGP akamwachia. Huyu ni IGP ama ni takataka? It is a state of emergency, ndugu zangu. Hawa vibaka wa Samia ambao wanateka watu, wanataka kuua watu, wanataka kufunga makanisa, wanataka yani wameua Watanzania kwa maelfu, bado hawataki kuita state of emergency. Tanzania tuko kwenye state of emergency, watu wanauliwa na kupoteza kiholelaholela. Yani ndugu yangu hapa, tuombe FBI ije ianze sasa. Yani huu msaada tutaupeleka moja kwa moja FBI. Bwana, tuje mje Tanzania, kuna watu wengi wametekwa, mje mtutafutie hawa watu, mtawapata tu, kwa sababu leads zipo, leads zipo eh? Ukimkamata tu mmoja, ni nani ambao wamemteka, watasema na wengine wamewapeleka wapi. Unaambiwa hii tena, mataifa ya nje wamesema haiwezekani watu kuteka watu 1,000 na kitu eh? Watu nateka 1,000 na kitu utawalisha vipi?
Kama umewaua labda usio umewaua, lakini watu wengi namna hiyo, ili kuwalisha, hawezi kawa ni mtu mmoja tu anafanya utekaji namna hii eh. Tanzania tuko kwenye state of emergency, tunatakiwa tuamke, wananchi, wananchi, wananchi wa Tanganyika tuamke. Mapolisi hata hawataki kufuata PGO, wanakamata watu tu hovyo, wanaweka watu jela, hawataki hata kuwafungulia kesi ili sijui waje waweke bageni sijui ya maridhiano, kama yule nani yule nani yule sijui nani ile dude le, kama nani likubwa tu sijui nani jina limenitoka, Wasira, eti anasema watu watakaa nani ndani muda mrefu, sijui kama hamtaki maridhiano, wanalazimisha maridhiano eh. Ndugu zangu, hatuwezi tukakubali ukatili wa namna hii. Watanzania, this is a wake up call jamani. Yaani ukisikia wake up call, saa ingine unasikia kama vile kuna mwizi, kuna filimbi inapigwa ama kuna kengele ama kama kwenye tornado unasikia zile siren zinaanza kulia kwamba it is an emergency. Hawataki hata polisi kuambia wananchi jinsi gani wajilinde. Umesikia wapi wana nani mapolisi wanaambia wananchi jinsi gani ya kujilinda watu wakija kuteka au watekaji wakija? Umesikia wapi kuna kongamano lolote wanazungumzia wananchi wajilinde? Hawataki, lakini wanapoteza tu moja, mbili, tatu, nne, tano, mpaka yani ukihesabu mpaka ufike huku utachoka. Lakini huu ndio wanavyoteka watu, yani wanateka watu, sio kuku, sio ng'ombe, watu. Sasa ni state of emergency. Ndugu zangu, huu ujumbe uende uwafikie Watanzania wote kwamba tuamke, ndugu zangu. Huu usingizi ambao tumekuweko tumelala baada ya kufanya mapenzi namna hii sio mzuri kabisa. Tuamke jamani, tuko kwenye hali hatari. Sasa wenyewe bado kama vile mnaona hamko kwenye hali, tuko kwenye hali hatari kweli kweli. Mtu ambaye ni mjinga alafu yuko kwenye madaraka alafu namshauri na hataki, anaendelea kurudia na kuongea maneno yale yale ambayo yametufikisha ama na yamemfikisha mpaka kuua watu maelfu ya Watanzania, bado hataki kutoka kwenye ujinga, bado hataki kujirekebisha, anaona double down kwenye demokrasi, anatuzungumzia demokrasi iliyoko kichwani kwake, ukatili ulioko kichwani kwake. Anataka kutulazimishia huku eti nani kwamba sisi tu tukimkosoa yeye atatuadhibu, anaojua kama kufira watu kama vile yani. Mimi hata Ruto kwanza namshangaa. Ruto ni mjinga naye, amekuja Tanzania kufanya nini wakati anajua kabisa Samia kamwaga damu kupata ule urais? Ruto kaja kufanya nini Tanzania? Kaja kuja kumlegitimize tu, kumwona kama ni rais rais, wanafanya vifunction kuonyesha ni rais rais. Sasa Samia anakuja anamwambia naye anaanza nani anaambia tu aanze kuadhibu watu kwa njia za vichochoroni kama walivyofanya wakina Agatha. Lenyewe liko tu pale, yani badala ya kuwalinda wananchi wake liko tu limekaa kijinga kijinga tu, libaba lizima una.